Sasa leo hii tumempata mwanasaikolojia anayefahamika kwa jina la Isaac Kimaro ambaye amekubali kukaa na sisi kutueleza changamoto pamoja na vitu ambavyo vinapelekea watu kuwa na matatizo ya afya ya akili.
Kwa majina ninaitwa Isaac Kimario na mimi ni mwanasaikolojia ambaye ninashughulika na jamii kwa ujumla, na hasa vijana na watu ambao tayari wana umri wa makamu. Na kile ambacho leo hii tutaenda kuzungumzia ni kuhusiana na siku hii ya pekee kuhusu siku ya afya ya akili duniani. Naona nchi yetu angalau Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla mwaka huu tayari tuna kongamano kubwa ambalo linahusu siku ya afya ya akili duniani. Tayari siku hiyo ilianza siku nyingi tokea mwaka 1992, lakini sasa baada ya miaka 30 hivi naona nchi yetu sasa tumeanza kuwa na mwamko kuhusiana na hili. Kwa hiyo angalau tutagusia kidogo kuhusiana na siku hii ya afya ya akili na kile ambacho inamaanisha kwetu. Tunapozungumzia afya ya akili, tunazungumzia ustawi wa mtu kifikra, yani namna yake ya kufikiri, lakini hisia zake na matendo yake. Yani je, mtu huyu ana afya nzuri ya akili? Je, anahisi vizuri, anafikiri vizuri na anatenda vizuri kwenye kazi na shughuli nyingine za kijamii? Mahusiano yake na wengine, je, yanaenda katika namna ambayo jamii inayaelewa? Hiyo ndo tunazungumzia afya ya akili au afya nzuri ya akili. Kwa hiyo kinyume chake ni mtu kuwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo hisia zake, fikra zake na namna yake ya kutenda inakuwa haiko sawa. Ndio maana tunasema mtu huyu ana matatizo ya akili. Swala la watu kutokubali kwanza vile ambavyo tatizo hili ni kubwa, ndio changamoto inapoanzia. Watu wengi hawana uelewa au tunasema awareness kuhusiana na matatizo ya kiakili. Ndio sababu hata wanapopelekwa kwa ajili ya matibabu, wengi wao tayari wanakuwa hawako tayari kupatiwa zile huduma, ndio maana wanakimbia. Na kwa nini imekuwa hivi? Tamaduni zetu hasa za Kiafrika zinaonyesha kwamba tunapozungumzia matatizo ya akili au mtu kwa matatizo ya akili, tunazungumzia mtu ambaye tayari amekuwa kichaa. Lakini hilo si kweli. Tunapozungumzia changamoto za afya ya akili, tunazungumzia hata mtu ambaye yupo kazini anafanya kazi vizuri, lakini huenda kuna mambo ambayo yanamsibu, yanamfanya asifanye kile ambacho anakifanya katika namna ambayo yeye mwenyewe anatarajia au wale ambao wanamzunguka wanatarajia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mimi nitataka kuzungumza na wananchi ni kwamba ni kukubaliana na hali kwamba hizi changamoto kila mtu huenda akawa nazo. Kwa sababu ikiwa kila mmoja wetu anaweza akapatwa na homa akajihisi vibaya kimwili, hivyo hivyo pia kiakili mambo haya yanatokea, na huenda nyakati fulani tusiwe sawa. Moja ya sababu kubwa ambazo huwa tunaziangalia au dalili kubwa ambayo tunazitazama kwa mtu ambaye matatizo ya akili ni utendaji wake. Mtu huyu namna yake ya kutenda, kwa mfano, je, analipuka sana kwa hasira anapokuwa labda amekosewa? Je, ni mtu ambaye anaweza kusamehe au kuomba msamaha? Lakini pia hisia zake, je, hisia zake ziko katika namna nzuri, ziko stable? Tunasema ni tatizo la bipolar au mood swings. Mtu anakuwa na furaha kupita kiasi au ana huzuni kupita kiasi. Je, mtu huyu anaweza kudhibiti hisia zake na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaangalia hasa kwenye namna ya mtu ya kutenda inapohusu yeye kushirikiana na jamii ambayo inakuwa ikimzunguka. Na hii ni kulingana na Wizara ya Afya, hata katika uzinduzi wa siku ya afya ya akili duniani, nafikiri mgeni rasmi alitaja takwimu hizi ambazo zimefanywa na Wizara ya Afya kwamba kati ya Watanzania 7 hadi 8 wana matatizo ya akili, yani kati ya 10. Kati ya Watanzania 10 ukiwahesabu 10, 7 au 8 kati ya hao atakuwa na changamoto fulani ya akili. Hatusemi kwamba mtu huyu atakuwa ni mgonjwa wa akili, hapana, ana changamoto fulani. Kuna tofauti kati ya changamoto ya afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili. Inapaswa kutofautisha pia. Kwa hiyo hawa watu 7 hadi 8 inamaanisha aidha wana changamoto fulani za afya ya akili au tayari wameathirika. Kwa sababu changamoto tunazungumzia kama vile ambavyo mtu anakuwa ana matatizo ya kimwili. Kwa mfano, mtu kuanza kujihisi dalili za mafua huenda ikapelekea tukasema mtu huyu labda anaugua malaria au ana ugonjwa fulani. Kwa hiyo changamoto pia tunazungumzia huenda mtu huyu namna yake ya kufikiri, namna yake ya kutenda tayari zimeanza kuonyesha kwamba akili yake haiko sawa. Moja ya takwimu ambazo zimetolewa na World Health Organization Tanzania iko katika zile nchi ambazo watu wake wako na afya mbaya ya akili. Na hii inawezekana ni kwa sababu pia jambo hili si zito kwetu sisi wananchi, lakini pia halikuchukuliwa kwa uzito kwa wahusika. Yaani tukizungumzia pia serikali ambayo ilipaswa kushughulika na masuala ya afya. Kama nilivyotaja awali, Tanzania leo tarehe 10 Oktoba kwa mara ya kwanza ndio kuna kongamano la afya ya akili katika siku hii ya afya ya akili duniani. Utaona imepita miaka 30 tokea siku hii imeanzishwa, Tanzania ndo tunaadhimisha siku hii. Kwa hiyo inaonyesha huduma za afya ya akili hazikupewa kipaumbele katika siku za nyuma. Lakini sisi kama wataalamu tunashukuru serikali imeendelea kutuunga mkono na jambo hili limechukuliwa kwa uzito. Hivyo tutafanyia kazi kulingana na vile ambavyo inatakiwa kufanyia kazi jambo hili, na nafikiri itafika wakati angalau tutakuwa na afya bora ya akili miongoni mwa wananchi wetu. Kwa hiyo bila shaka tunasema ni wazi kwamba nchi yetu tupo katika hali mbaya, lakini kwa sababu tayari tumeanza kushughulika na jambo hili, hivi karibuni mambo yatakuwa sawa.